Wilson Oruma, mambo vipi?
Naam. Shwari.
Uko vizuri?
No.
Umerejea kutoka Kongo, uko salama kabisa?
Yes, nimerudi nikiwa niko vizuri na kwa sasa kwa wale watu ambao waliweka oda zao za vumbi. Kuna watu waliagiza vumbi. Kwa hiyo sasa hivi na
Vumbi la, yani vumbi la nini?
vumbi la Kongo.
Vumbi la Kongo.
Vumbi la Kongo.
Kuna watu waliagiza.
Hivi kumbe lina tofauti na Tanzania eh?
Na kazi yake mujarabu kabisa.
Si ndo maana linaitwa vumbi la Kongo.
Ah.
Yaani kuna vumbi la Tanzania alafu kuna vumbi la Kongo.
La Kongo.
Yaani vumbi lina mfano wake sasa ukoje?
Kwa hiyo
Mfano wa hilo vumbi.
tofauti ni vumbi la Tanzania. Wewe si unajua vumbi?
Yani kuna tofauti ya vumbi.
Wewe uje
Kuna vumbi lile la kwenye mchanga, afu kuna vumbi la kwenye mawe kama misago hivi.
vumbi, yani vumbi ni vumbi tu. Unaelewa? Kwa hiyo
Kwa sasa hivi unafanya delivery tu.
na kwa wale ambao wameniagiza, kwa sasa hivi na tiki. Kila anayekuja kuchukua.
Hivi ni watu wengi wameagiza eh? Umeagizwa na watu wengi.
Watu wengi wameagiza.
Kina nani hao?
Watu wengi wameagiza. Vijana wengi tu wameagiza.
Vijana hapo mjini. Kumbe ni dili sana eh?
Tutajie hata kwa majina baadhi.
Ni biashara nzuri ukiwekeza. Ni biashara nzuri.
Unatoboa.
Inanishawishi na mimi kwenda kuwekeza.
Wekeza, ukiwekeza ni biashara nzuri.
Mtaji? Mtaji.
Asu, unaweza kuanza kidogo kidogo, sio lazima uwe na mtaji mkubwa.
Mchawi wateja tu.
Wateja wapo.
Aha.
Yaani wateja wapo.
Yaani wewe muhimu uwe na mzigo.
Basi.
Umemaliza
Wateja wapo. Wamejaa.
Wateja, utawakimbia.
Huku huku tunawajua au hatuwajua mtaani?
Wanajulikana sasa vijana wanajulikana.
vijana.
Ukiwa umelibeba na wewe pia ni mmoja wa watumiaji au wewe unasambaza tu?
Hapana, hapana. Mimi ni msambazaji tu.
Msambazaji.
Mimi ni muuzaji na msambazaji.
Ulishangilia sana baada ya mchezo ule.
Upi?
Tuliona klipu dhidi ya Ethiopia.
Ethiopia.
Clip nashangilia? Hapana.
Kwani kushangilia?
Hapana, mechi hii sikushangilia sana. Nafikiri pia hata wachezaji hawakushangilia sana. Mechi ambayo nilishangilia sana ni ile mechi ya Guinea ambayo ilichezwa Ivory Coast.
Ulishangilia sana.
Unajua nimekuwa na hicho kismati. Wasema kismati kama cha chips kupendwa na wanafunzi. Kwa mimi nina kismati huwa nikisafiri na national team huwa tunapata ushindi tu. Yes, na kitu
Na ndio maana pia hawataki wakuache.
hawawezi kuniacha. Hata mechi hiyo wamepigana sana nisafiri.
Kina Ndimbo hao.
Wamepigana sana.
Huruma yule
TFF serikali wamepigana sana nisafiri.
Usikosekane kwenye safari.
Ile iliyopita nilikosekana ile. Ayo.
na Kongo.
Pengo lako likaonekana.
Kengo, watu kushinda. Kwa hiyo hii serikali TFF wamepambana sana nisafiri.
Sana Oruma huyo asibaki.
Ikasafiri na factors zote zikawa constant, ushindi ukapatikana. Lakini hawakushangilia sana wachezaji, lakini pia mwenyewe sikushangilia sana. Of course nafikiri focus kubwa ni mechi ya kesho. Unajua mechi ya kwanza ile ilikuwa baada ya mechi ya Ethiopia, ile mechi ya Guinea ilikuwa mechi ya pili ile ambayo imepigwa kule Ivory Coast. Kwa hiyo watu walishangilia sana, lakini hizi mechi mbili nafikiri wachezaji wamesema wanazitreat kama ni mechi za finali. Yes, kwa hiyo baada ya mechi ile, baada ya ushindi mechi ya Ethiopia, tukawa tunajiandaa kwenda kuangalia mechi ya DR na Guinea.
Mwingine.
So tumerudi hotelini tukaoga, tukapata msosi, then tukaenda kuangalia game.
Mechi hiyo.
Yeah. Kwa hiyo shangilia shangilia sana hazikuwepo.
Hivi kuna siri gani iliyokuwa nyuma ya timu ya taifa ya Tanzania inapokuwa ugenini? Imeonekana ni rahisi zaidi kushinda ugenini kuliko ambavyo inakuwa vigumu kushinda nyumbani.
Kuna vitu viwili ambavyo naweza nikavisema. Cha kwanza nafikiri kuna pressure, si ndio? Kuna pressure Kwa sababu nafikiri mashabiki wetu wengi wanatamani matokeo bila kuyafanyia kazi. Sio kama nimeeleweka. Wanatamani matokeo bila kuyafanyia kazi. Yaani wanataka timu ishinde, si ndio? Lakini basically unakuta zile kazi zao kama mashabiki hawafanyi, si ndio?
Hawafanyi.
Kwa sababu kazi ya shabiki au tunasema mchezaji wa 12 ni kuwa behind team, kuwa nyuma ya timu.
Kusupport.
Sasa kuwa nyuma ya timu maanake unakuwa nyuma ya timu kwenye nyakati zote, si ndio? Nyakati ambazo timu inaongoza, nyakati ambazo timu inaongozwa, si ndio? Wakati ambao timu inapitia nyakati ngumu, kwa sababu football kuna wakati mnapitishwa kwenye nyakati ngumu kiwanjani, si ndio? Sasa hizo nyakati ambazo mnapitishwa kwenye nyakati ngumu, you need support, si ndio? Mnahitaji mashabiki. Yule mchezaji wa 12 ambaye mnamtegemea, mnamhitaji kwenye moment kama hizo, si ndio?
Ndio.
So mara nyingi hatupati hiyo. Kwa hiyo wachezaji wanakuwa sometimes wanakuwa kwenye pressure kubwa, si ndio?
Ndio.
Yes, lakini hiyo sababu ya kwanza ya pressure, lakini sababu ya pili ushamba,
Mashabiki.
maisha ya ushamba. Tuna ushamba wa vilabu, si ndio? Tuna ushamba wa vilabu, tuna ushamba huko kwenye vilabu kusupport wachezaji wa kigeni sana, si ndio? Lakini when it comes kwenye national team, ambayo national team inakuwa imesheheni wachezaji wengi ambao ni ndugu zetu, jamaa zetu, si ndio? Tunakuwa hatutoi support ya hivyo, si ndio? Ya, kwa hiyo hiyo pia, kwa sababu hata sasa hivi nimeona na posti sana hamasa kuelekea kwenye game, lakini bado unapita kwenye comment kuna washamba wachache eti wanaiombea Guinea ashinde, au ni washamba wachache.
Licha ya hamasa ambayo naifanya kwamba watu wakajaze uwanja.
Yes. Watu wakajaza uwanja, lakini kuna washamba wachache ambao hawajitambui, si ndio?
Ndio.
Yes, na hii nimemwomba mama, hawa washamba wachache tukishakuwa tumefuzu, tukamate tukatumbukize ziwa Victoria.
Sukuma ndani.
Tukakamate tukatumbukize ziwa Victoria, walio na mamba. Hawa watu hawana msaada.
Wana mchango mdogo kwenye taifa.
Kwa sababu wewe umezaliwa Tanzania, si ndio? Huwezi kuwa na timu ya taifa nyingine yoyote.
Tanzania hatuna desturi ya kuwa na uraia pacha.
Huwezi, yani wewe huwezi kuwa na taifa lingine isipokuwa Tanzania.
Tanzania.
Timu yako kesho inakwenda kwenye mechi muhimu, do or die, yani ni mechi muhimu ya kutafuta tiketi.
Do or die.
Yani tuko kwenye uwanja wa mapambano, si ndio? Tupo kwenye uwanja wa mapambano, tunatafuta tiketi dhidi ya Guinea, si ndio?
Mapambano.
Alafu kuna mpumbavu mmoja, kuna mwenda wazimu mmoja, eti yeye anaiombea Guinea ishinde,
Kwa sababu zake anazozijua yeye.
si umeelewa?
Binafsi za kiuwekezaji.
Ehe, sasa watu kama hao hawana umuhimu kwenye taifa hili. Kwa hiyo nimuombe mama, watu kama hao tukishashinda tukamate. Na unawapataje?
Tupe Victoria.
Waende tu kwenye Instagram yangu pale ya Mzee wa Jambia Wilson Oruma, utaona comment za wale.
Wako wengi.
Kamata, kamata, tia ziwa Victoria, waliwe na mamba.
Basi
Hawana msaada. Huyu mtu kama huyu ana msaada gani? Eti mtu kama huyu ana msaada gani? Mimi ingekuwa ni club football, yani ingekuwa ni mpira wa vilabu, mimi ningeweza kuelewa, si ndio? Kwamba wewe ni Simba haupendi Yanga ifanikiwe,
ifanikiwe.
Ni kawaida.
si ndio? Wewe ni Yanga hupendi Simba.
Simba atoboe.
Mimi kwenye club football sina shida, si ndio?
Ndio.
Sina shida, lakini when it comes kwenye national team, si ndio?
Ndio.
Pale mechi ikianza pale, sisi tunasimama tunashika hivi, tunaimba
Wimbo wa taifa.
Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Tanzania, si ndio? Tunaimba wimbo wa taifa la Tanzania.
Wa taifa.
Alafu kuna mwehu mmoja Yeye eti anaiombea Guinea ishinde. Sasa huyo mtu ana umuhimu gani?
Na ni Mtanzania.
Na ni Mtanzania. Kwa hiyo hao ni watu wachache, si ndio? Lakini bado kuna watu wengi sana I believe watajitokeza kesho pale Benjamin Mkapa kwenda kusupport, si ndio? Hii tiketi ikipatikana sio kwa ajili ya watu wachache ambao watakuwa pale kwenye pitch. Hii tiketi ya kufuzu AFCON ikipatikana, sifa inakuja kwa taifa la Tanzania, si ndio?
Ndio.
So we need to support our players, si ndio? Sasa hivi unaona kuna tendency, unasikia bana hawa wachezaji wetu moja, mbili, tatu wamesaidia mataifa yao kuqualify AFCON.
Naona.
Nimeona hiyo.
Umeiona hiyo?
Yanapostiwa.
Wachezaji wetu moja, mbili, tatu wamesaidia taifa lao, si umeelewa? And those players sio wa Tanzania, si ndio? Lakini tunao Watanzania wenzetu, ndugu zetu, si ndio? Ambao kesho watakuwa pale kwenye pichi dakika 90 kuipigania tiketi ya kuqualify kwa ajili ya AFCON mwakani kule Morocco, si ndio? Hawa ni watu wetu, ni vijana wetu, ni kaka zetu, ni baba zetu, si ndio? Kwa hiyo wanahitaji support,
Support.
wanahitaji support yetu, yani tunahusika nao kwa moja kwa moja. So mimi I believe tukiwapa vijana support ambayo inahitajika, tuanze tu tukaijaze Benjamin Mkapa, si ndio?
Ndio.
Tuwape deni hawa wachezaji, si ndio? Kwamba wasitu disappoint. Wewe sio unakaa nyumbani alafu ya wewe unasubiri tu labda matokeo mabovu yapatikane useme ah, nilijua. No, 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 no.
Sio sawa.
Kama unataka timu yako ifuzu, let's go Benjamin Mkapa, si ndio?
Ndio, ndio.
Twendeni Benjamin Mkapa tukaujaze ule uwanja, tushangilie mpaka wale wengine washangae, si ndio?
Na tuliona clip walishangilia kweli baada ya kushinda dhidi ya Kongo.
Yes, walishangilia kwa sababu pia mazingira ya ushindi ulivyopatikana, goli la mwisho, dakika za mwisho, yani ilifika hatua ni kama walishakata tamaa bwana, hii ngoma ishaenda pacha, si ndio?
Ishaenda.
Shule yetu imeishia hapo
Yes, lakini yes, moment moja ya brilliance ya Serhou Guirassy ameweka mpira kwenye wavu ambaye naamini kesho hawezi kutembea. Kesho hawezi
mbele ya ukuta wa Tanzania.
mbele ya Fande Ibrahim Bacca. Yaani unajua nimeona kwenye comment watu wameanza, oh, huyu anacheza Dortmund, sijui ameshafunga mabeki wengi wa
Dortmund
Ulaya.
Bundesliga ambao wako bora.
na kwenye kufuzu AFCON yeye ndo anaongoza kwa magoli mengi kwenye timu yake ya Guinea.
Sawa, lakini kwenye hao mabeki waliowafunga amesha kukutana na Ibrahim Bacca, amesha kukutana naye.
Chuma cha Mjerumani.
Hivyo ushawahi kumuona Bacca anaitaka mechi? Ibrahim Bacca, ushawahi kumuona anaitaka mechi? Mimi nawaambia yule Guirassy kesho akipata on target, mtu aje, mimi hela naweka.
Atoboa.
Naweka hela.
Yeye kejiwe tu.
Yeye seti atajiwe. Mimi naweka laki 200,000, yeye aweke jiwe.
Mshambuliaji hatari lakini
Guirassy akipata on target, sio kufunga, nazungumza apata on target, mimi naweka hela. Bacca unamjua? Ibrahim Bacca mechi anaitaka. Tena huyo ndo baada ya mechi hata kucheka acheki. Kama sasa sisi tumeshinda.
Kwani unavyosema hivyo Rumo yanishtua, kwani baada ya mechi kule Kongo mlimwambia nini?
Nani?
Bacca. Au hamkuongea naye?
Alikuwa hacheki tu muda wote, muda wote amekasirika.
Amenuna.
Na mechi ile, unajua mechi ile ya Guinea tuliangalia wote. Mechi ya Guinea na Kongo.
Na yeye anamtizama pale Guirassy.
Yeye yuko pale. Umeelewa? Nikamuuliza shehe unamuona wewe? Sasa nimemuona.
Tukutane kwa Mkapa.
Kwa hiyo unasemaje? Sema tukutane Benjamin Mkapa.
Nyumbani. Wameisha.
Aambia tukutane Benjamin Mkapa.
Basi. Wameisha.
Shehe yule nakwambia watamkataa pale. Bacca. Labda tushindwe kufunga goli, lakini sio kufungwa goli. Yaani mechi hiyo tutakuwa hatushindi kwa sababu tumeshindwa kuingiza mpira kwenye wavu wao.
Shida itakuwa ni sisi wenyewe.
Lakini kushindwa kuingiza mpira kwenye wavu wao, lakini sio wao kutufunga sisi goli.
Yaani Tanzania tushindwe wenyewe.
Tushindwe kuingiza mpira kwenye wavu wao, lakini sio wao kuingiza mpira kwenye wavu wetu.
Tunahitaji ushindi wa hali na mali.
Kitambaa kitoshi pale cha sare. Lazima mpaka kitambaa kitoshe. Kitambaa kitakuwa kitoshi pale.
We,
Mimi ngoja niwe mkweli. Si kusema kweli sijawahi kuwa na confidence. Sijui tu unajua sometimes mpira una vitu vya ajabu. Labda si vitu, labda tu yatokee mambo ya ajabu.
siku mbaya kazini
Yes, lakini sijawahi kuwa na confidence ya kufuzu
kama ulionao sasa hivi,
kama nilionao sasa hivi na kama nilionayo kuelekea
mechi ya kesho.
mechi ya kesho, na determination ya wachezaji top. Mimi unajua baada ya ile mechi ya Guinea nikauliza, kwa sababu unajua Guinea wale unajua walibadilika eh? Yaani mechi tulivyocheza nao sisi na walivyocheza mechi ile ya Kongo walibadilika.
Sawa, ni tofauti.
Kwa mimi kidogo nilikuwa niko
Umeshtuka, mbona unaenda mbio?
yani kidogo nikawa na wasiwasi. Lakini kila nikimwangalia Baka nasema wewe mzee, wewe umechanganyikiwa.
Kwa unacheza wewe
Yani wewe umechanganyikiwa wewe. Wakawa wanasema sisi tulitegemea kwamba Guinea atamfunga Kongo. Kwa hiyo matokeo yaliyotoka hapa sio mageni kwetu mjini.
wenyewe tena, hayajashtua, labda kwa mgeni wa jiji,
Wanasema ile kauli wanasemaje?
Sio mageni mjini,
matokeo labda kwa
Yani
labda kwa wageni wa mjini.
mgeni wa jiji
labda kwa watu wageni mjini.
Kwa sisi tuliozoea.
Haya matokeo sisi sio mageni.
kawaida.
Kwa hiyo tulitegemea Guinea atamfunga DR Congo na tulitegemea sisi tutamfunga Ethiopia, alafu tukutane Benjamin Mkapa.